Simba Arati, as the governor of Kisii County, has decided to work with the national government led by His Excellency Dr. William Ruto. Na watu wengi wameshangaa sana, hasa kutoka pande za Kisii. Watu wanasema kwamba it's a big, big betrayal for Fred Matiang'i. As you know, the Kisii community has decided that Fred Matiang'i atakuwa ndiye anawania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2027. But here is the thing kwamba Silvanus Osoro might dump Dr. William Ruto to work with Fred Matiang'i. And here are the three reasons as to why Silvanus Osoro might decide to work with Fred Matiang'i, hata ingawa wanarushiana cheche za maneno pale katika field ya politics ama kwenye uwanja wa kisiasa hapa Kenya. Ukiangalia Silvanus Osoro na Simba Arati hawaendani hata kidogo, yaani hawasikilizani hata kidogo. Alafu Simba Arati ameenda kwa ngome yake Silvanus Osoro ambaye anaaminika na Rais Ruto sana, hasa amechaguliwa kuwa kama ndiye the majority whip katika bunge hapa nchini Kenya. Now, the first reason as to why Silvanus Osoro might dump President William Ruto to work with Fred Matiang'i, here's the reason. Number one, it is the local political rivalry as the Kisii factor. Ukiangalia hapa Silvanus Osoro na Simba Arati, it's X, hawaendani kabisa. Alafu Arati yeye akiwa kama the deputy party leader wa ODM ameamua kufanya kazi naye Rais William Ruto. Hii imeshangaza watu wengi sana, hasa Silvanus Osoro mwenyewe. Sasa Osoro hawezi akakubali kwamba Arati akuje katika ngome yake na achukue nafasi kubwa ya kuenjoy matunda, hasa the presidential proximity hapa nchini Kenya, ama hasa pande za Kisii County ambapo unajua Rais Ruto anamtrust sana Osoro kufanya mambo yake katika kaunti ya Kisii. Sasa ikifikia ni hapo, Osoro anaweza akaangalia kwamba ikifika ni upande wa Kisii, nilikuwa mimi ndo kusema, alafu Simba Arati yeye ndiye amepewa hii nafasi kubwa ya kufanya maendeleo katika kaunti yangu. Ujue kwamba Silvanus Osoro alikuwa anapigania constituency peke yake, alafu Simba Arati amekuja anapigania kaunti mzima. Kwa hivyo ukiangalia ni nani ako na mamlaka zaidi, ni Simba Arati. Na sasa hapo kuna uoga kidogo kwamba huenda Silvanus Osoro akapiga hesabu zake na kusema kwamba ni heri niondokee kwa sababu mimi sisikilizani na huyu jamaa anaitwa Simba Arati. Ya pili ni kwamba the Kisii Kingpin Battle. As every election, the Kisii community or the Gusii community lazima ijaribu kumtoa yule mtu anaonekana ni yeye, anaonekana kana kwamba yeye ndo the kingpin wa the Gusii region. Sasa hivi watu wana trust sana wakisema kwamba Fred Matiang'i yeye ndiye anaweza kuwa the Gusii kingpin, na watu wanasemanga kwamba ukiangalia track record yake tangia akiwa kama the interior CS, amekuwa CS wa education, mambo yalinyooka sana. Sasa watu wanasema kwamba the Gusii kingpin ambaye anaweza kuwa ndo msemaji wa the Gusii region ni His Excellency Fred Matiang'i. Sasa ukiangalia hapa Osoro, yeye pia anaweza piga mahesabu zake pale, amepata competitor sana pale katika chama cha UDA. Anaweza akaangalia kwamba hata kama wanarushiana cheche za maneno, hasa Osoro yeye ndiye anarusha maneno pale kwenye political rallies ambazo anaenda akisema kwamba Matiang'i hatoshi. Unajua wanasema kwamba politics ni mchezo mchafu, huwezi ukajua. Sasa Osoro anaweza akapiga mahesabu zake pale akasema kwamba let me work smart, let me start working with Fred Matiang'i. Hasa amepata support kubwa kutoka the Gusii region, na huenda Fred Matiang'i akaibuka kwamba yeye ndo muwaniaji ambaye yuko strong katika hii presidential race. Sasa anaweza akaamua kwamba sitaki competition hata kidogo pale. Huenda Rais William Ruto akanidambu pia akasema kwamba sasa nimepata mtu ambaye anasimamia kaunti mzima, wewe ni mtu ulikuwa una mobilize constituency peke yake, akaamua kufanya kazi na Simba Arati, alafu upate Osoro amepaki akiwa peke yake. Anaweza akadecide kwamba ni heri nicheze mapema sana kufanya kazi naye His Excellency Fred Matiang'i. Ifikapo mwaka wa 2027 huenda nikajinyakulia kiti kikubwa. Ya mwisho kabisa ni kwamba Survival and the political space. Ukiangalia hapa, kusema ukweli, Silvanus Osoro ni mtu wa maana sana katika ngome ya UDA. Kumbuke kwamba yeye ndo the majority whip katika bunge kuu ama the National Assembly hapa nchini Kenya. But ukiangalia the bargaining power yake nationally, hasa katika upande za politics ama siasa, kidogo iko limited ukilinganisha na watu wengine, hasa huyu mtu anaitwa Simba Arati. Alafu if Matiang'i emerges as the strong candidate from the Gusii region ambaye anaweza enda kucontest ama kucompete na wengine ambao wanaweza kuwania kiti cha urais, huenda Silvanus Osoro akatumia hiyo nafasi na kusema kwamba Fred Matiang'i yeye anatosha, na akagrab hii opportunity ya kufanya kazi na Fred Matiang'i ifikapo mwaka wa 2027, huenda akajinyakulia kiti kikubwa if Fred Matiang'i atachukua uongozi, huenda akawa ni senate ama akawa governor ama akawa waziri fulani. Those were my views. Just drop your comments pale kwa comment section, uniambie wewe unaweza ona kwamba Silvanus Osoro anaweza kadump President William Ruto akafanya kazi na Fred Matiang'i, kwa sababu this factor of Simba Arati ameamua kujiunga na chama cha UDA kufanya kazi pamoja, na unajua kwamba Silvanus Osoro na Simba Arati hawaendani kabisa. Ni nani atajitoa hapo? Ni Simba Arati ama ni Silvanus Osoro? Please subscribe to the Republic Watch and this is my analysis. Nataka kujua unasema nini hapo kwa comment section. Tupatane kwa the next episode.